Karibu tena mtazamaji wa Cawabe Media, na hii ni Sports Zone ya Cawabe Media. Naitwa Christopher Beda mwana wa Jandulo. Nipo na shabiki wa timu ya Simba Mnandi kweli kweli, shabiki ndakindaki wa timu ya Simba Sports Club Mnyama. Ana mengi kweli kweli ya kuzungumza na mashabiki wa timu ya Simba Sports Club Mnyama siku hii ya leo. Popote pale ulipo, endelea kubaki na sisi. Nyuma ya kamera yupo Mr. Jerry. Nakushukuru sana popote pale ulipo. Moja kwa moja Mnandi, mambo vipi?
Bwana safi, habari za majukumu?
Salama kabisa, pole na majukumu pia.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndo sehemu yetu ya maisha. Yaani majukumu sisi ni sehemu yetu ya maisha. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, sasa hizi kumeamka, kumekucha, tunaelekea kwenye majukumu yetu ya maisha na kutia maneno si ndo mambo yetu sasa hivi. Yaani kila siku ikishafika basi tunaenda kutia maneno sehemu mbalimbali.
Ingekuwa wembamba sio kuzaliwa nao. So kipindi hiki ilibidi unenepe sana, ila kwa sababu wembamba ni asili yako ndio maana unenepe, kwa sababu Simba wako kwenye form sasa hizi, ndio?
Binafsi Mwenyezi Mungu kila mwanadamu alipomuumba ana style ambaye amempangia katika maisha yake. Yaani kila mtu atakuwa urefu wa kamba yake. Naweza nikawa napata mapesa ya kila aina lakini bado mimi nitakuwa vile vile kama alivyokuwa Mohamed Dewji, tajiri namba 5 barani Afrika na tajiri namba 1 Tanzania, lakini mwili wake pengine wa kwangu ukawa mnene. Kwa hiyo binafsi mimi mwili kwangu ndo naupenda zaidi. Muda wote mnaonekana wa kusoma tu.
Okay, sawa. Bwana Mnandi, hebu tuambie timu yako ya Simba Sports Club Mnyama kwa sasa ipo inaongoza ligi. Simba hiyo hiyo pia inajiandaa na mechi za kimataifa shirikisho. Simba hiyo hiyo pia inajiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Pamba Jiji. Kitu chochote ambacho pengine unakiona kuelekea Simba hii ya sasa ambayo inaongoza ligi. Wanasema siku zote Simba ilikuwa inaongoza endapo Yanga hajacheza, lakini safari hii Simba inaongoza, Yanga ameshacheza na mechi ziko sawa.
Simba mimi naiona mbali sana. Nilizungumza kabla msimu ule msimu ulioisha haujaisha. Nimezungumza kwamba hawa jamaa zetu muda wao kurukaruka umeshakwisha. Sasa hivi watatulia kwenye jungu wasubiri kuiva watu wawale. Na muda huu watu washaanza kuwala tayari. Kwa hiyo sasa hizi watulie, sawa eh? Sisi tunaendelea kula mtoli, nyama tutazikuta chini. Wao nyama zao zilikuwa juu za mapupu. Pupu haliwezi kukaa chini. Pupu linakuwa juu. Kwa hiyo wamekula mapupu wameisha, sasa hizi wanakunywa mtoli tu. Lakini sasa hizi ndo tunakunywa mtoli, nyama ziko chini. Yaani nyama bado. Lakini wanyama washakula tayari mapupu yao ya ng'ombe, washamaliza. Sio kwa wanakunywa supu kila siku, supu ya mapupu. Sasa wamekunywa supu yao ya mapupu, sasa hizi wanaendelea kunywa uji tu.
Uji wa mchele.
Uji wa mchele wapi? Wanakunywa uji wa mchele wapi?
Watani umefuata uwanja wa KMC.
Watani wametufuata na wanakauli wanasema eti wamemfuata mai wao. Na sisi tunakubali kwamba wamemfuata mume wao kwa sababu binafsi mwanamke ndo anamfuata mwanaume. Wametoka Chamazi, wameona kule hakufai, wamekimbizwa kule, wamerudi nyumbani na sisi wametukuta, tupo, tumewakaribisha vizuri. Na walivyofika ukitaka kuamini kwamba wao ndo sisi wametuvaa, wamefanya nini bana? Si walifagia? Sasa mwanaume nyumbani anafagia asubuhi.
Fagia mwana.
Na vile vizoleo wameweka kichwani kabisa, wamefika pale, wamefagia, wameweka mazingira safi, tukaanza kuwakanda dada zao.
Zote unasema kwamba mwana
Na sisi tutacheza tutashinda pale pale. Kilichowafuata pale kitu kimoja. Kule wamekimbia kamera. Sawa eh? Wamekimbia mageti ya Zarura yamefungwa na wao washazoea kupita nyuma mwiko. Kauli mbiu yao kwenye logo daima mbele nyuma mwiko, lakini nyuma ndo maisha yao. Sasa watu wameanza kuwastukia, mageti sasa hivi yanafungwa. Sasa hivi viwanja vyote vitakuwa kama magereza.
Kama magereza.
Magereza geti moja tu. Nani anakuruhusu kupita geti la uani? Kuna geti la uani, gereza geti moja. Unaingilia hilo hilo unatokea hilo hilo.
Kwa hiyo tabu iko pale pale.
Shida iko pale pale. Yaani sasa hivi wao wamekuwa kama smartphone unainunua mpya. Wewe smartphone ukinunua mpya pattern anakuwekea muuza duka. Pattern unaweka mwenyewe. Kwa hiyo sasa hizi kila timu inachagua niweke pattern gani.
Kwa hiyo Simba huu ni muda wa kufurahi na kusahau yote yaliyopita.
Huu ni muda wa kuenjoy kwa sababu vitu vilikuwa vinaendelea, hata sisi tulivyokuwa tunavipigia kelele, tulikuwa tunaviona kuna baadhi ya shida pale kwenye uongozi wetu ulikuwepo, lakini msimu huu wamekaa chini, wametafakari maneno ya wanachama na mashabiki, wameyafanyia kazi na kweli tumeona mpaka tajiri ameomba radhi, yani mtu mwenye hela zake lakini kafikia kutuomba radhi sisi, anajua sisi tuna thamani kuliko hela yake. Kwa hiyo ndio maana kaamua kutuomba radhi ili mradi aendelee kukaa na sisi njia moja ili tufike nchi ya ahadi. Na kweli katuomba radhi, kasema nitawasajilia wachezaji wale pale wale. Tunawaona mpaka Wachina wakuja kucheza kwenye ligi ya Tanzania. Tungewaona wale.
Wachina.
Wewe hujui kama Simba wana Mchina? Haujui kama Simba wana Mchina? Mchina wa kwanza kucheza ligi za Tanzania, humjui? Ambaye ni raia pacha. Yaani ni Mchina lakini mamake Mwafrika. Jean Charles Ahoua. Yule ni Mchina.
Mchina kabisa.
Ni Mchina yule ambaye anaishi Afrika na anaishi China, lakini ligi ya mpira anacheza Tanzania.
Uwezo wake umekubali sana hapo.
Yule anajua huwezi kuwa MVP afu na kwa kikundi cha wauni. Si kama Pacome MVP anakuja hapa amekaa amejisugua kwenye michanga huko amepakwa grisi na wawili ndio yule kaanza kuonekana. Kwani alivyokuja hapa hata kwenye siku ya mwananchi hakucheza Pacome. Sawa?
Siku ya Mwananchi hakucheza, lakini kina Ucho ametoka huko siku mbili ya tatu amecheza mechi. Yeye hakucheza. Sasa MVP gani asicheze mechi? Kacheza mpaka Max kaka miezi 7 hajacheza. Na akacheza. Lakini MVP hakucheza siku ya Mwananchi. Lakini sisi MVP umemuona. Kacheza Simba Day, kacheza mechi zilizofuata zote na mpaka sasa hivi yeye ndio anaongoza kwa assist. Na ana migoli kama yote. Kwa hiyo binafsi unaonyesha kabisa huyu mchezaji wa aina gani. Ana tuzo karibia 4 kashazikusanya za zikaziweka kabatini. Yaani zile muda wote anapiga picha anaonyesha familia yake kule nyumbani. Kuonyesha kwamba kweli kaja kufanya kazi, sio kaja kuzurura Tanzania. Yule kaja kufanya kazi. Na sio yule tu, kuna Iniesta yupo hapo. Nadhani unamjua, unamjua Iniesta wa Simba? Unamjua?
Iniesta nani?
Unamjui? Umjui Iniesta wa Simba?
Iniesta.
Ah, Mavambo umjui? Yule Iniesta. Ah, kama ulikuwa hujui. Yule Iniesta. Alafu tuna SGR, ni treni yetu mpya tu. Hapa hapa ipo kwenye timu ya Simba.
Yuko hapa SGR?
Ah, yule anachukua kitongoji, kijiji, mtaa, kata mpaka mkoa. Yani bado tu kwenda kumalizia tu sehemu ya urais. Sasa siku ya kumalizia sehemu ya urais kila mtu ataunguruma, atalia kwenye nchi hii. Yule ana balaa jamaa yule. Oh, Joshua Mutale, yule mwenye kialaza hapa. Oh, yani sisi
Wanasema moja kati ya sajili ambazo hazina maana ni pamoja na Mutale.
Nani anazungumza maneno hayo?
Wanazungumzaga mashabiki.
Wanaozungumza usiseme mashabiki, sema kabisa Mateja FC. Hivyo Teja anaweza akakusifia wewe ambaye una nguvu zako kawaida, kwa sababu yeye tayari kashajidunga, mwili ushabadilika, akatoka kwenye uhalisia wake. Kwa hiyo wewe akikuona na afya yako bora lazima kukandie kandie. Ah, huyu jamaa vipi huyu? Huyu anaumwa ni akati yeye ndo anaumwa. Muda wote lazima ajidunge ndo apate nguvu kutoka nyumbani kwake kwenda kutembea. Kwa hiyo hao wanaozungumza sema mashabiki wa Mateja ndio wanaozungumza kwamba
Mateja ndio timu gani?
Mateja wajui.
Mateja.
Hao wanajiita Yanga. Chakula cha nguruwe Marekani hiyo. Hao wajui wanajiita Yanga. Yanga ni chakula cha nguruwe Marekani.
Marekani.
Sasa Yanga kuna timu ya mpira inaitwa Yanga Tanzania. Lakini wenyewe kuuliza eti Yanga. Wewe brother jina lako ulijui?
Nalijua.
Sasa mimi nakuuliza jina lako, nikikuita jina lingine utaitika?
Hapana.
Lakini wao ndio wanaitika. Ukiwaita wanaitika na wenyewe ndio jina lao. Yaani kwenye logo unaona kumeandikwa Young African, lakini wao wanajiita Yanga. Mle kuna Yanga mle kwenye logo. Uhalisia wa kitu ni hapa. Hii ndio logo, sura yako. Sasa wewe pale jina lako lingine ukiwa unaitika jina lingine. Hata mtoto wa mwaka mmoja ukimuita jina lake anaitika. Lakini wao timu na miaka 89, bado miaka 11 itimize karne, lakini jina lao walijui. Sasa sio maana kwamba hicho kikundi cha Mateja. Hao Mateja FC, hata jina tu walijua zitakuwa timu ya mpira. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka huu wameamua kuonyesha vitu vyao vyote vya ajabu walivyokuwa wanavifanya miaka yote, kuchukua ubingwa mara nyingi kwenye nchi. Tunaviona. Kumbe ubingwa wao wote kwa sababu ya kujidunga ndio wao mabingwa. Wanajidunga, wanaruka mageti, wanahonga vilabu, wanajifanya wanazinunua timu. Umeona bwana, ili mradi wapate matokeo. Yaani wewe timu ikikufunga tu unainunua. Kwani FC imenunuliwa? Msimu wa kwanza wakapigwa uliopita ule, wameharibiwa mibiteni yao. Na msimu uliopita tena huu wamepigwa, akasemaje mashabiki wao? Abadani asirani, hii timu lazima ishushwe daraja. Kesho na kesho kutwa mwamba kaichukua ile timu kapeleka wachezaji wake. Kabla msimu uishe, msimu unaofuata kainunua, kaibadilisha jina, sio EF tena, kaitoa Mbarali, kaipeleka Liti huko Singida. Inaitwa Singida Black Star. Yaani wao hawataki kufungwa. Timu gani ya mpira isiyofungwa duniani? Ndio maana akamwambia Harmonize toa nyimbo kwamba sisi hapa hatufungiki. Kumbe wanajua mipango yao. Sasa tunawashukuru viongozi wa Azam, sawa, wamefanya kazi kubwa sana kutoa siri zao wa jamaa, kwa sababu wamewafuga pale miaka yote karibia mitano hii, kumbe kuna kitu walikuwa wanakitafuta. Sasa wamekipata, wamekiweka hadharani. Yaani hawa Azam wamekuwa wapelelezi. Tunaomba waende viwanja vyote vinahusika kucheza ligi msimu huu, wapeleke watu wao wakuwe masaidia kwenda kuwakagua wa jamaa hao. Hao jamaa sasa hivi watu washakuwa wako nje, kila mtu anawaona. Ndio maana Siri imefichuka.
Siri imefichuka.
Yaani wale watapigwa hata wakicheza na timu ya Ndondo Cup wale wanapigwa.
Lakini nyewe mjawafunga.
Nani? Sisi tulikuwa tushawafunga tayari. Kayoko ndo kasababisha wale sisi tusiwafunge. Na mpaka leo hii Kayoko umesikia anachezesha mechi? Hachezeshi ile mechi. Aingize uwanjani achezeshe mechi afu TFF utasikia sisi tunawaambia nini. Wampange ile mechi moja achezeshe yoyote, hata ligi kuu ndogo tu, sio na sisi. Achezeshe. Afu sikia moto utakaowasha sisi. Tumewaambia tunataka tamko baada ya ile game. Tamko mpaka leo kimya, tunaona vitendo. Mtu kapigwa faini milioni 12, umeona bwana. Baada pale Arajiga kaenda kule kasema ili zigo mimi nishalibeba sana, lishanichosha hili. Piga chini ili lisababisha lifungiwe mimi. Kwani Arajiga sasa alifungiwa kwenye dabi ya Azam na wao Mateja FC? Au msahau? Msimu wao wa kwanza tu. Teja FC kamsababisha Arajiga afungiwe. Wakati Arajiga alikuwa kwenye msimu minne ya Simba lakini hakufungiwa hata robo msimu. Lakini alivyoanza kuchezesha msimu 2022 ule kafungiwa nusu msimu. Sasa akakumbuka nimewabeba miaka ya karibuni, siri zishaanza kufichuka, wazee wa Simba wameweka kiti moto mapema tu, ziko karibu baba. Kataka kuwabeba kidogo, penalti ile kaacha. Mara anataka kujifanya ujinga, mtu anakamata tena, imekuwa mieleka. Kana hii hapana, usiniharibie ugali wangu, nishapangwa mimi kwenye kazi kwenye chani huko. Piga umeme. Anabaki wanashangaa tu. Da, ndo Arajiga mtu wetu anafanya hivi. Inakuwaje? Huku na huku mara kama kawaida, rasi kwa rasi. Yeye marasi wana balaa kwenye mpira. Imetoka kwa Akaminko pale katikati, imepenyezwa, imepita, imemkuta mtu anaitwa Jibril Sila. Jibril Sila akamwangalia Diarra, wewe si unadaka mishale? Adaka msukule huo.
Wewe kweli unaeleka mishale msukule na kuletea daka, kabaki kushangaa tu namna yule unaenda na kutagia njiwa huko. Baada ya pale tunaona kina Chama tena ile nyimbo ya nani tualembwa na Tunda ile Mzee Mpili ya kina Kevin Kapumbu ile. Unaipata ile ya siku ya mwananchi Kapumbu kati ya doa Mzee Mpili anakoroma jukwani. Sasa hivi imebadilika ile. Mzee Mpili za kolomi sasa hivi anakoroma Chama kwenye benchi namna hii kalala. Kudadadeki. Kwa sasa hivi ndugu zetu wanadhalilika. Hata Chama kule ndugu zake kule Zambia wanalalamika kishenzi. Ndugu yetu kashakuwa teja, tena teja wa kutupwa rafiki yangu. Akirudi huku nyumbani sasa atawafundisha na vijana wengine huku. Nao wao mateja wanalalamika wa Zambia. Wanalalamika kishenzi sana, lakini hii mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wao wameomba gari kaije imewajia, kwa sababu wamesema timu ya kutufunga sisi kwa hapa Tanzania timu gani? Labda ashushwe malaika. Hivi wewe swala la Mwenyezi Mungu ulilete kwenye masuala yako ya mpira. Sasa ile alivyosema tu ashushwe malaika, Mungu kawashushia malaika kutoka Tabora.
Sawa, nataka tumalize la mwisho. Unadhani udhaifu wa marefali ni kwamba bado hawajui sheria ni au shida za kibinadamu, au unadhani kuna kitu nyuma yake?
Sheria wanajua vizuri sana. Tena hata ukiwaleta kwenye mechi yako tu ya nyumbani, weka magoli tu hapa, wape kazi wa waamuzi. Watasimamia sheria hata 20 sio 17. Lakini sasa wape sasa hapa ligi ya Tanzania na hao bwaga bwaga wakiwepo wanasimamia sheria 5 tu. Sawa? Sheria 5 katika sheria 17. Alafu zile 12 wamekaa nazo kabatini. Wanakuja na matokeo yao kutoka nyumbani. Kwa sababu haiwezekani ukawa unausimamia mpira, unaenda kinyume cha mpira. Timu hizi watu wanaziandaa kwa gharama kubwa. Sawa? Haiwezekani watu wanaenda wanavuja jasho, unaenda na matokeo yako kutoka nyumbani. Hii haileti afya kwenye mpira. Na ndio kuchukua kagua hawa jamaa ndio wanaharibu mpira wa nchi hii. Na kama TFF watawastukia hawa, kuwapa dozi kila hatua, hawa watu fanikiwa, hawatotoboa, hawa watalalamika na ikiwezekana wanaweza kaomba kuhama kwenye hili taifa, wakaenda taifa lingine. Haiwezekani ukawa bingwa mara 30 afu kimataifa unapiga mark time. Hiyo timu gani? Si timu ya ajabu? Wewe toka mwaka 98 saizi zaidi ya miaka 25 ndio wanakuja kufika robo finali juzi 23 24. Ujiulize hapo katikati mlikuwa mshiriki. Si walikuwepo miaka 5 wao na Azam, walifanikiwa kufika hata makundi ya klabu bingwa, wamedondokea shirikisho mara mbili wakaburuza kia la Afrika. Sawa? Kia la Afrika wameburuza. Lakini sisi tumekaa miaka 5, tulivyorudi tu tukachukua ubingwa tukaenda robo finali moja kwa moja. 2020 brother tunapeleka timu 4. Hiyo ndio thamani ya Simba Tanzania. Ndio maana nakwambia ukizungumzia Simba sawa sawa umezungumzia madini ya Tanzanite ambaye dunia nzima anapatikana Tanzania tu. Wazungu wote wanakuja kufuata madini hapa kutengenezea vipuri mbalimbali. Kwa hiyo binafsi Simba ni ya thamani ya nyota 5 Afrika. Ndio maana ndio timu bora kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Ndio timu ya kwanza kwa thamani. Alafu nyingine zote zinafuata nyuma yetu. Haya utatufananisha na nani? Kwa hiyo sisi tunachokiomba bodi ya ligi pamoja na TFF kuhusu swala si wahame uwanja si nini. Leo hao mkiwakubalia wahamie KMC, kesho utamsikia Tabora naye anataka ahame kule, naye aje pale pale KMC. Kesho kutwa utamsikia Azamu naye anataka ahame. Si kanuni ipo, wamesema kanuni ya 9. Kwa hiyo anaweza kuhama kwenye kifungu hicho kwenda uwanja wowote. Sasa kuna sababu gani ya msingi? Kwa hiyo wao wanaonekana kikitimu wanakibeba beba sana. Na ndio sababu kinaharibu mpira wetu Tanzania. Ndio maana ulimuona siku ile Aziz Ki anatoka kule, nasema Aziz Ki nani Diarra? Mchezaji wa Azam kaumia kika toka golini kwake kule na mpira wake anakuja anawaka. Kwa sababu anajua Arajiga ni mwembe wao wa uwani, unafanya unavyotaka wao. Kikaja kala njano. Hajaangalia kule na mwingine Aziz Ki kashatolewa kwenye uwanja huko kwenye benchi analalamika, kamuona kamfuata kule kampa njano. Yaani kuamaanisha kwamba kumbe waamuzi wanajua kutofasiri sheria, lakini kuna baadhi ya watu wanafanya hawa wasitofasiri sheria, ndio majibu kama yale. Kwa hiyo tunawaomba waamuzi wafanye kazi yao uwanjani. Naamini msimu huu tutapata bingwa aliyokuwa sahihi. Pengine katika msimu yote, msimu huu tutapata bingwa halali. Huu msimu nauona tunaenda kupata bingwa halali. Kwa sababu wabwagabwaga kama waamuzi wanatoka nje ya taifa letu, hata mechi moja washindi dhidi ya Simba. Waamuzi wakitoka nje ya taifa letu hawashindi hata mechi hata moja, kwa sababu mipango yao tunaijua. Waamuzi mageti. Sasa wewe uwanja wa mpira geti kuu unaliona, eti unazunguka unapita uwani. Unapita uwani unaenda kufanya nini? Na kati mlango ule pale. Maana yake wao akili yao yote wanaamini ushirikina. Na ndio maana mpaka sasa katika vilabu 16 waliopigwa faini kuhusu swala la ushirikina ni wao tu. Hakuna hata timu nyingine ndogo iliyopewa onyo. Hivi hata Kingodi wageni wa ligi kuu wamepewa onyo? Pamba si wamepanda msimu? Wamepewa onyo? Hakuna. Kwa nini nyinyi wa Kongo ambaye mnaongoza hapa majiant kwa kuchukua ubingwa mnapigwa faini? Maana yake huku ni kudhalilisha mpira, lakini hawajaishia hapo. Barua zinaongozana kutoka kasi. Msimu uliopita wamelipa milioni 800. Msimu huu barua ya kwanza wameletewa kabla hujaanza, walipa milioni 216, hawakulipa, akajifanya dharau, wakajua TFF kwa sababu wanajuana. Wameletewa nyingine juzi. Sawa, hiyo milioni 216 walete. Isipoleta maana yake watakuwa kusajili misimu hii mitatu. Na ukiangalia dirisha dogo linakuja kesho kutwa. Hivi sawa watu wana hali mbaya. Huku hujalipa milioni 12. Huku kuna milioni 216. Jiulize hiyo hela mpaka ulipe saa ngapi? Huku kuna wachezaji wanataka kuongezewa mikataba, wanataka kuondoka. Ile timu mimi naamini kina Mzee Mpide ndio watawasajili dirisha dogo, ndio watakuwa wanacheza. Wachezaji wote wataondoka kama banda la kuku likibomolewa na wanyama usiku.
Bwana Mnandi, mimi ni kushukuru sana, pengine kama una ya mwisho la kumalizia.
Inaweza kukukuta. Kwa hiyo binafsi tusiangalie kwao tu, tujiangalie na sisi timu yetu, tujipange sawa sawa.
Kwenye mipango yetu tuhakikishe tunaenda kucheza mchezo wetu dhidi ya Pamba kule Mwanza, tukachukua pointi 3 ili tuendelee kukaa vizuri pale kileleni, kwa sababu saizi tuko karibu karibu. Sisi tuko gorofa ya 7, wako gorofa ya 6. Tunataka tuwashushe mpaka gorofa ya kwanza. Tukashinde kwanza kule Mwanza, tuchukue pointi zetu tuweke kabatini. Sasa hivi tukipiga timu zote zilizodhaminiwa na GSM, sisi tumepigwa mateja. Yaani ukipiga timu imedhaminiwa na GSM unajua umepiga Mateja FC. Tunapiga mateja, tunakaa juu zaidi pale na pointi zetu 28, huku tukiwa tunamsikiliza huyu anajiita Bravo huyu. Mbabe wa Coast, huyo tunagonga. Tulipiga yule mbabe wa kule Zanzibar, alompiga ndugu yetu Zanzibar. Sasa hivi tunataka tumpige mbabe wa wapi? Mbabe wa Coast. Naye huyo tunammaliza sasa, tuko naye hapa hapa Tanzania bara. Huyo tunampiga mapema. Lakini nimesikia hapo umeanza kuzungumza sio kwa nafasi ya 8, si ya 10. Hizo sio shida zetu. Awe nafasi ya 20, nafasi ya 30, awe nafasi ya kwanza, lakini akikanyaga Lupaso hatumuachi, lazima tumkande. Kama tunampiga National Real, tumempiga Wydad namba 2 na akashindwa kwenda robo finali mpaka saizi anacheza chandimu nyumbani kwao kwa yupo kwenye mashindano. Wewe Bravo nani wewe? Diagosto kala chuma 3 pale pale nyumbani kwao. Diagosto msimu uliopita, na wao wanajua. Sawa. Kwa hiyo wao hapo washajua kabisa hapa wanakuja machinjioni. Wewe ushakuona timu inakuja Tanzania na mabodyguard? Toka ile miaka 4 baki tu baki Simba wanapiga watu baki tu baki. Ushaiona kuna timu inakuja na mabodyguard? Kisho stosha wanakuja hapa na mapipa yao ya chakula. Lakini timu imekuja na mabodyguard. Lakini mwisho wa siku wamekuja pale si wamechezea. Walivyotoka pale mabodyguard waliwasindikiza kwenda airport. Sio wameondoka wenyewe tu. Kwa hiyo ukija Tanzania lazima unyolewe. Yaani hapa kama msitu ambaye anautumia ngariba kwenye kutairi. Vyovyote utakavyokuja tu. Ukojoe mkojo ufanyeje, ngariba lazima achukue anachokitaka. Kwa hiyo binafsi niwaombe wana Simba tuwe pamoja na viongozi wa klabu ya Simba. Tushirikiane na mashabiki wetu, tushirikiane na benchi letu la ufundi na wachezaji wetu, endelee kuwapa hamasa. Kuna mashabiki oya oya wapo. Kazi yao tu mchezaji akikosea kidogo, yule mchezaji gani? Hayo mambo tuachie mateja waendelee kujadili afya zetu, kwa sababu wao tayari afya zao zishaharibikiwa. Kwa hiyo tuendelee kujadili timu yetu. Mchezaji akikosea ni sehemu ya mchezo, tuendelee kumpa support ili mradi aendelee kujipanga kufanya vizuri ndani ya Simba. Msimu huu tumesajili wachezaji kwa ajili ya kuleta kombe la shirikisho, sio ligi. Ligi sasa ni mazoezi yetu ya kwenda shirikisho barani Afrika. Naamini Zamalek huko alipo saizi anaomba dua, anaenda kwa waganga saizi kama bwaga bwaga. Muda wote kwenye vibuyu anaomba atolewe mapema asikutane na Simba, kwa sababu Simba akimtoa anampoteza kabisa kwenye ramani. Sasa ndio kanuni yetu, tukikuondoa kwenye mashindano ujue tunakupoteza ramani hata miaka 10 hujulikani. Kama Wydad saizi mpaka anauza ndimu kwao. Wewe unafikiri masiala Wydad namba 2 barani Afrika anaenda kuuza ndimu? Kashushwa pale chini kwenye lenki. Kutoka namba 2 kashuka mpaka namba 3. Kwa hiyo maana yake kuonesha ule ubora tuliokuwa nao sisi ni mkubwa kuliko timu yoyote kwa ukanda huu. Kwa hiyo naomba wanachama na mashabiki tuache hizo habari za hao Mateja FC. Tusupport timu yetu, tutafika nchi ya ahadi. Lakini nyeshe lekeni tukapigwa na nyuki, sina nini. Na wewe kesho unaweza ukagongwa na hao nyuki, kwa sababu nyuki washaidiwa milioni 50. Mechi inayokuja na Simba tunaenda kucheza kule kule Tabora. Kwa hiyo tujipange kwenye mechi zetu. Mechi zetu zote sisi kama fainali. Iwe kimataifa, iwe ligi. Bwaga bwaga wana hasira na sisi, na ndio maana wametufuata pale KMC. Kwa hiyo tujipange kuisupport timu yetu, tuwasupport viongozi wetu waendelee kuwa na moyo huo huo na Mungu awaweke zaidi. Na mwekezaji wetu Mohamed Dewji, tunaomba wasaidie hao ndugu zetu ikiwezekana hayo madeni. Maana wana hali mbaya. Wasaidie tu katika hiyo milioni 216, wape hata milioni 100. Hiyo 116 inawezekana wakakopa kopa huko kwenye mabenki wakaenda kulipa. Hayo mimi ndo yangu kwa mashabiki wa Simba, niwatakie kila la heri.
Asante sana ndugu.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.